Mani
Nikawaambia yasifunguliwe, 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 Yasifunguliwe malango ya Yerusalemu.
Ehe. Nasema mlango wa biashara, mlango wa kazi, mlango wa utasa. Hey! Ya Yerusalemu.
Salemu. Kama walinzi wangali wakisimama bado, waifunge milango.
Hey, wakae kwenye nini? Hey! Kwenye nini? Sasa fikiri maisha yako na hiyo vita unayopita. Kumbe kuna watu wameisimamia kidedea hilo jambo usifanikiwe. Sasa unaombaje kinyanyanyanya hivi? Kumbe hata mateso unayopitia, hao walinzi waliopangwa kukulinda wewe uendelee kulia na mateso, lazima wafe.
Wakaikaze.
Hey!
Kisha wekeni walinzi wa zamu, walinzi wa zamu, wekeni walinzi wa zamu, weka walinzi wa zamu, weka
Hey! Wekeni kwenye biashara, kwenye kazi, kwa watoto, kwenye ndoa.
Wa hao wakaao Yerusalemu.
Yes. Yaani unachokifanya vipi? Mwingine akasema nayafunika maombi yangu kwa damu ya Yesu, yaani shetani asiyafunue. Akaweka nini? Ulinzi. Yaani wewe hapo unazunguka wenzako, uzuri wa Mungu, yaani unapotoka duniani tu mlinzi anapewa huyu malaika. Hasa niambie nguvu yake, wakati Mungu amekupa na bado wanachemsha kwa mtu mguu wake mguu we koroma tu wala hana shida. Saa zingine ana swaga zake, unaweza kaja wachawi usiku akashangaa yeye anasoma anataa pale, jamaa alilali, yaani kija linasoma mara kija linaandika nini huyu?